Baba, mtoto kakangu.
Kawa kuna kijana anaishi kweli kwa haya maisha, mbona wameanza mapema? Kaniambia ndivyo walivyo, waga wanagombana alafu baadaye tena wanarudiana, kwa hiyo ni utoto. Basi nikasema ngoja nije huku. Nikaja, giza giza lipo, nikapiga simu, simu inaita, haipokelewi. Nikarudi nyumbani, nikampigia, akaniambia sipo nyumbani, lakini tutaonana asubuhi, naomba tuonane asubuhi. Nikamwambia sawa, nitakusubiri asubuhi. Basi tukaenda kulala. Hivyo ilitokea.
Na asubuhi mlimkuta mwili wake katika mazingira gani? Alikuwa amevaaje?
Kavaa gauni, nafikiri gauni la huyo mwenza wake.
Mlimkuta amevaa nini?
Gauni.
Gauni la huyo mpenzi wake. Na chini amevaa nini?
Sijajua, sikuangalia chini, maana baada ya kuona tu gauni nikachanganyikiwa, nikawa namnikata kamba, sijui kama alikuwa na viatu.
Ni kijana wako wangapi huyu?
Ni first born. Yeah.
Labda na miaka mingapi?
Ana miaka 32, alizaliwa 94. Yeah, April 94.
Labda alijinyonga kwenye mazingira gani na kutumia nini?
Naona ni mkanda wa begi. Yeah.
Alichukua mkanda wa begi. Na hiyo ilikuwa ni alfajiri sana, watu hawapitipiti huku labda
Kwa kweli watu hawapiti huku. Hapana, hamna nani makazi mengine ya watu huko pembeni zaidi ya ndugu yake hapa, mtoto wa mdogo wangu, mjomba wangu. Ni bahati tu huyu kijana mdogo wangu mwingine wa kuzaliwa anaishi hapa jirani. Kwa hiyo nafikiri watoto wakati wanaenda washroom wakaona, maana ilikuwa ni hadharani pale. Sasa nafikiri wakati watoto wanaingia washroom akawa wameona, ndio akatukimbilia.
Katika barua aliyoandika ameacha maneno gani zaidi?
Ni kuhusu mpenzi wake kwamba mpenzi wangu nakupenda, nilisema kwamba nikiachana na wewe mwisho wangu ni kujiua, lakini nakupenda, vitu vyako vyote nimeacha salama. Kwa sababu alikuwa na huyu ni kijana wangu ni fundi umeme, alikuwa anajishughulisha na mambo ya umeme. Yeah. Na walikuwa wamefungua biashara ya kuuza nguo za jumla, nguo na soda na maji pale Ngulelo. Yeah, haina muda mrefu.
Na huyu binti wa chuo sasa hivi yuko chuo Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam.
Chuo gani?
Sijajua ni chuo gani yupo, lakini yuko Dar es Salaam.
Umepata taarifa ya tukio ambalo limetokea nyumbani huku?
Hapana,
Uliwasiliana na mwenzako lini yule anaitwa Rehema?
sijawasiliana naye.
Shida ilikuwa ni nini baina yenu wawili?
Sijajua shida ilikuwa kwa sababu nilikuwa hospitalini hadi sasa hivi nipo hospitalini bado sijatoka.
Unaumwa na nini?
Nina matatizo ya vidonda vya tumbo.
Okay.
Sijawasiliana naye bado, ila nitampigia.
Mligombana kwa sababu gani?
Hatujagombana, hapana.
Hamna ugomvi wowote baina yenu wawili?
Hapana.
Mara mwisho umewasiliana naye lini?
Kwa kweli sikumbuki, maana nina kama wiki hapa hospitalini sasa hivi.
Uko hospitali gani?
Niko hospitali ya Majohe hapa.
Hapo Dar es Salaam.
Ndio.
Kwani jana wakati ulimpigia baba mkwe ukimweleza kwamba aache funguo, kulikuwa kuna shida gani?
Hamna, nilikuwa nimeshapata mtu wa kunisaidia kuuza pale.
Mna biashara gani kwani na mwenzako?
Sina biashara nayo yoyote.
Okay.
Ndio.
Lakini baba ulimwambia kwamba mmeshindwana, kwamba kidogo mmepishana.
Nimemwambia anipe ufunguo tu.
Okay.
Ndio.
Nini kilijitokeza? Kwa sababu haiwezekani tu labda mmeachana hivyo.
Hamna kilichojitokeza.
Okay. Sawa. Unafahamu kwamba ugomvi wenu umesababisha Mwenzako naye kuchukua maamuzi magumu?
Hapana, sina ugomvi na mtu.
Okay.
Ni kuzidi tu kumwomba Mungu, kwa sababu siwezi kusema kwamba ni binadamu amefanya au kuna mtu amemtendea hili kumuondoa mwanangu. Niseme tu pamoja na kwamba si njia sahihi kidini kuondoka kwa njia iliyoondoka mwanangu, lakini nizidi tu kumwomba Mungu kwamba anisaidie katika familia yangu lisije tena likatokea tukio kama hili.
Manake Mungu amekubarikia na watoto wangapi?
Na watoto sita ambao wamama wa kuzaliwa wako watano na kijana wangu mwingine ambayo alikuwa ni nje ya ndoa, lakini ni mwanangu tumeshampokea kwenye familia, kwa hiyo yeye akawa sita.
Na kijana anaitwa jina gani?
Elirehema Ernest.
Pole sana.
Kijana ambaye kwanza ni mcha Mungu, ni alikuwa mwanakwaya, anapiga vyombo, anapiga tarumbeta. Kwa hiyo sikutegemea kwamba angeondoka kwa njia hii. Ni mcha Mungu kwa kweli.
Alikuwa ni yule mtu mkimya wa kutosema mambo yake.
Asemi hata kwangu inakuwa shida kidogo, yani tunabembelezana ili aseme mambo yake.
Slippers za kike. Ndio ndo tukio kama hilo lililotokea. Ni masikitiko makubwa, hasa kijiji cha Oldadai kinasikitika kupoteza nguvu kazi, maana ni kijana bado mdogo, alikuwa anahitajika na taifa kwa ajili ya ujenzi wa taifa. Achilia wazazi wake kwa kumtegemea, kwa kumuhitaji. Hata sisi ndugu jamaa na marafiki tulikuwa tunamtegemea kwa nguvu kazi ya taifa.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anajishughulisha na kazi ya ufundi wa umeme na kwanza kwa sisi vijana, kwa ushauri ni tuwe karibu na Mungu, kwa sababu tuseme ndio ni mtu wa Mungu, anamfahamu Mungu, lakini tuwe na hofu ya Mungu na tusiwe na maamuzi ya haraka haraka, maana angekaa akafikiria labda kama unavyo ndugu mwandishi wa habari unavyosema kwamba mmeambiwa kwamba alikuwa na mahusiano na mwanafunzi wa chuo. Mimi hapo nimesema siwezi kusuggest kitu chochote, lakini inatakiwa tuangalie, tusiwe na maamuzi ya haraka haraka, yani kwa tukio kama hili, kwamba tujifunze kwamba kuna maisha baada ya haya. Ametuachia majonzi, amewachia wazazi wake majonzi, wadogo zake, ndugu jamaa na marafiki. Ndio ile nimesema kwamba lazima tuwe na hofu ya Mungu na tumjue Mungu zaidi, hasa kwa sisi vijana, maana tambua kwamba Biblia imetuandikia sisi vijana tuna nguvu, na shetani huwa anatumia vijana kama mapigo, kwa sababu tayari tulishaandikiwa sisi vijana tuna nguvu. Maana huwezi pata mzee wa miaka 30 miaka 60 amejinyonga, zaidi ni kuanzia miaka 25 30. Kesi kama hizi ndio nyingi zinazowapata vijana. Kwa hiyo mimi ninachowaasa vijana na ninachowaomba, tumrudie Mungu na tuwe na hofu ya Mungu, kwamba hata ukiwa kwenye relation kama unavyosema kwamba ni relation ndio imesababisha, usijaribu kudumbukia, usidumbukie kwamba tayari na mpenzi ukasema yani yeye ndo kila kitu. Mtangulize Mungu, mpe Mungu nafasi kubwa, alafu na yeye ndo afuate. Maana naweza nikasema yamkini ingekuwa alimpa Mungu nafasi ya kumtegemea Mungu, Mungu angemwepusha na hichi kitu. Kwamba Mungu alikuwa anajua, yani Mungu anajua kwamba kabla mimi sijawaza kitu kibaya, tayari Mungu ameshajua mawazo yangu, na angefikiria kwamba hivi nafanya hivi kwa ajili gani, hivi nafanya hivi kwa sababu gani. Ndugu mwandishi wa habari, na nukuu kauli yako kama ulivyosema kwamba alikuwa na mahusiano. Imagine kama ni kweli kauli uliyoisema, sasa hivi yule amemwacha, yule anaendelea kuwa katika hii dunia, yeye tayari ashaondoka.
Naitwa Lomayani Ngoisilale Kivuyo, mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai. Hapa tupo kitongoji cha Mapera ndani ya kijiji cha Oldadai, ambako kuna tukio limetokea hapa la kijana wetu Elirehema kuchukua maamuzi mabaya ya kujinyonga. Nilifika kwenye eneo la tukio nilikuta mwili ulishalala chini kwa sababu baba yake alichukua hatua ya kumshusha chini, kama ambavyo mnaona kamba iliyoko hapo, alikuwa amejitundika hapo. Kwa hiyo baba yake katika harakati ya kumuokoa akifikiri anaweza kawa hai, basi ndio maana akachukua maamuzi ya kukata hiyo kamba na baadaye mwili kushuka chini, lakini ukiwa umesha kufa.
Na barua ameandika, wewe kama mwenyekiti umeipitia?
Kuna barua ameandika, kuna ujumbe ameandika, ndio.
Anasemaje? Semaje?
Huo ujumbe unahusiana na mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye kimahusiano. Lakini pia walikuwa wanashirikiana kufanya kazi pamoja ijapo hajamuoa.
Labda ameandika hiyo ujumbe.
Ujumbe huo ni ya kwamba asisumbuliwe binti yule ambaye anaitwa Bahati kwa sababu hajahusika na jambo lolote.
Huyo binti alikuwa anasoma wapi?
Sijui anakosoma kwa kweli.
Lakini ni binti wa chuo.
Ya, ni binti wa chuo kwa maelezo. Amemtakia tu heri ya maisha, amemtakia tu heri ya maisha na kumwahidi kwamba vitu vyake ambavyo alikuwa navyo amevihifadhi, amemtunzia. Kwa hiyo vipo, atavichukua. Sijaangalia kama amevaa mavazi gani, lakini kuna usemi kwamba amevalia vazi juu ya mavazi yake amevalia vazi la kike. Miguu sasa, miguu mwili usilimesha kuwa hivyo, kwa hiyo miguu haikuwa na viatu yoyote. Hajataja sababu ya kifo. Basi tu amesema kwenye ujumbe ule kwamba alishaweka ahadi kwamba siku anaachana na huyo binti itakuwa ndio siku ya mwisho ya maisha yake kuishi duniani. Kwa maelezo hayo inawezekana ndio ikawa hivyo. Kwa ujumbe huo sina uhakika kama ameachana, kwa sababu kwa maelezo ya baba yake jana walikuwa wanawasiliana na binti huyo. Huyo binti alimpigia baba yake simu kwamba anamuomba amwambie Elirehema ampe funguo kwa sababu wao wawili wameshindwana. Funguo nafikiri ni za ofisi yao. Hapo sina uhakika. Sijui kama wamefungua pamoja au ni ya kijana, sina uhakika hapo. Ushauri wangu, uamuzi aliyechukua kijana sio uamuzi mzuri, ni uamuzi mgumu, na ni rai kwamba vijana wafikiri kabla ya kuchukua maamuzi magumu ya namna hii, kwa sababu tunapata maumivu ya kupoteza nguvu kazi taifa. Huyu kijana alikuwa ni mchapakazi, ni mtu mzuri, mwadilifu, ni mtu mwenye heshima zake. Kwa unapokuta amepoteza maisha ghafla hivi, inaumiza kwa namna moja ama nyingine.
Nilivyokuja eneo la tukio, nilikuta tayari ile kamba Dazi aliyokuwa amejinyonga nayo imekatwa. Kwa hiyo mwili wake ulikuwa uko hapo chini na ulikuwa umefunikwa na shuka la Kimasai. Kwa watu wanaosema waliowahi, alikuwa amevaa gauni la mpenzi wake, ambapo tunasema ni mpenzi maana bado hawajaoana. Dazi ni kijana mtaratibu sana, hana maneno na mtu, hajawahi gombana na mtu, hana ugomvi wowote na mtu, hana kampani za kijinga. Ni vijana ambao tunawategemea kwa kweli katika kijiji chetu. Hanaga maneno. Dazi huwa hatumii vinywaji kwa sababu pia ni mtu yuko karibu sana na kanisa, sio mtu wa kunywa kunywa, sio mtu wa magenge ambao hayana maana. Kwa kweli ni mstaarabu, mtaratibu na ni mtu yuko mara nyingi karibu na kanisa. Na sana barua aliyoacha ilikuwa inasema kwamba mpenzi wake asilaumiwe, maamuzi hayo ameyachukua yeye mwenyewe, na sana sana ni ahadi nafikiri alijiwekea yeye na mpenzi wake kwamba siku tukiachana mimi na wewe ndio siku ya uhai wangu na mimi utakapoondoka. Ndio maelezo aliyotoa kwenye barua. Kwenye umri 30 na miaka 30 na kitu. Bado hajaoa. Walikuwa wanaishi tu. Hapa tunapoongea hapa ndio nyumbani kwa Dazi. Amepambana, alikuwa katika harakati za ujenzi. Kweli nilichojifunza ni pale huwa Dazi ni mtaratibu, kwa hiyo jambo lake huwa hamuhusishi mtu. Angemuhusisha mtu, mimi naamini umauti usingemkuta, angepata ushauri kwa watu. Ni ushauri wangu kwa vijana ni kwamba kwanza jambo linapotokea, kabla hujachukua maamuzi, tafuta mtu mshirikishe. Ukimshirikisha tatizo litatatulika.